Hayo, pokeeni baraka zangu za ushindi katika mtihani wenu.
Nitamwalika before nimwalike team leader wetu, alafu yeye ndo atajitambulisha, alafu alike watu wawili waongee na nyinyi. Alafu baadaye hata tusema sababu kwa gani tuko hapa, ndio baadaye tufanye ile shughuli sawa sawa. Lakini mimi sijajitambulisha, si ndio? Mimi naitwa Mr. Mwaboza. Sema Mr. Mwaboza.
Mr. Mwaboza.
Usiseme Mwaboza, utakuwa umekosea. Mr. Mwaboza huyu ni mwalimu mkuu wa shule kule Mtomondoni. Mtomondoni ni shule ambayo iko Mtwapa kule Kilifi South. Na ni shule katika Kilifi County ndio kubwa ya county nzima. Watoto wangu wa darasa la 8, la 9 ni watoto 425. Na nyinyi ambao tunawapatia hizo vifaa vya kufanyia mtihani geometrical sets, hii tunapatia shule tano: Mafisini, Kidutani, Bembo, Ziani. Tunapeana Ziani maana mimi natoka Ziani, eh? Ni sawa? Nimesoma Ziani Primary School, nikaenda nikasoma na team leader wetu Marikama moja, yeye akaenda Mariakani, mimi nikaenda Kwale High, akaenda mambo ya lands, mimi nikaenda mambo ya nini? Ya elimu. Tena elimu mimi sikubaki hapo, nikaenda university inaitwa Mount Kenya University, nikachukua first degree yangu. Sio na mimi ni graduate. Tena sikubaki hapo hapo, nikachukua masters. Okay? So hawa wageni wetu ambao mnaona hapa ni wetu na wamekuja kwa nyinyi. So nimewakaribisha na pia mimi nawatakia kila la heri na ushindi wote tele. Ni sawa sawa, eh? Kwa hivyo fanya bidii. Sawa sawa. Mimi na before nimkaribishe nitawapigia makofi yale ya kule ambayo watu wanapigia kule. Nyinyi nasikia kwa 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 kwa. Lakini mimi kwa sababu rafiki zangu ni wa China wakitengeneza barabara pale, na mtapiga makofi ya Kichina. Sawa sawa, eh? Na makofi ya Kichina inasema shingli, unapiga mara moja wa. Si sawa sawa. Haya, hebu tuanze shingli. Ah, mnakosea mbona? Shingli. Alafu nikisema piga buglu. Shingli buglu. Ah, buglu mnapiga mara ngapi? Mara mbili. Ah, buglu. Buglu. Lakini nataka upige vizuri. Shingli. Buglu. Lakini sasa nita alternate nione kama mnanisikiza ama hamnisikii. Naweza kuanza na buglu ama nikaanza na nini? Haya, shingli. Shingli. Buglu. Buglu. Hamnisikizi yeye. Haya, twende mara ya mwisho, eh. Na nyinyi pia mpige, nyinyi pia mpige. Mwalimu mkuu, huyu mwalimu wenu mkuu ni mgeni, si ndio? Nataka apige na yeye ili atakuja wafundisha, atakuja wafundisha. Are you ready? Let us warm our hands tumkaribisha our team leader. Nataka tuende sehemu zingine. Kitoka tuenda Bembo, alafu tuende Katikirieni. So shingli mara ngapi?
Moja.
Hicho ni Kichina, si Kichonyi, msiniambie ni Kichonyi hapo. Alafu buglu mara ngapi? Unajua wale wa China kumbe walijua kwamba wanazungumza karibu Kichonyi. Si sawa, eh? Ndio walipokuwa shingli kasema hii lugha yetu ni shilingi hiyo, si ndio? Alafu buglu ni kama panya anatoka buglu. So asanteni sana. Are you ready? Okay, buglu. Shingli. Buglu. Shingli. Buglu. Buglu. Asante shingli. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana.
Asante sana Mr. Mwaboza. Hamjambo?
Hatujambo, shikamoo.
Marahaba. Mimi si mwalimu wa jana, si mzee. Marahaba ni ya mwalimu na
Hata wewe pia mwalimu.
sawa. Mimi kwa majina naitwa nani ambaye ananijua hapa? Nyinyi ambao mnatoka mafisini,
Huyo ameonyesha mkono. Mwamjua huyo? Hebu nyosha mkono wale ambao wanamjua.
pengine naweza sema jina ambalo hiyo hamjui, mnajua lile la
Nyumbani.
mnanijua naitwa nani? Ha? Ka British. Kazungu. Kazungu. Sasa mimi kwa majina official name naitwa Karima Kalama. Rufus Karima Kalama. Karima ni jina la kwa kina huyu mwalimu wenu huyu Rehema, mimi ndipo huko kwao kwa sababu mama ametoka kwao. Lakini la nyumbani naitwa Kazungu. La hapa shule Kwa sababu nilikuwa naandika composition vizuri sana, nikaitwa ka British. Mimi nilisoma hapa Kidutani kutoka nursery mpaka class 8. Nikatoka nikaenda Marekani kama vile mmeambiwa, na nikatoka nikaenda Moi University nikafanya degree yangu ya kwanza ya wale ambao wamefika university wanajua inaitwa Bachelor of Arts Social Sciences, nikameja na anthropology. Nikaenda fanya degree yangu ya pili India ya sheria, mwanasheria. So mimi ni wakili, an advocate of the High Court, I'm admitted to the bar. So ukipata shida naweza kukutetea. Lengo letu la kuja hapa, tumekuja kumsaidia na kifaa kimoja inaitwa set, geometry set or mathematical set. Sisi wakati wetu ilikuwa ni kesho, KNEC ilikuwa inaleta hiyo vifaa, set na kalamu HB, hadi ilikuwa inaitwa
HB pencil.
HB pencil ya red na black na rubber.
Red and black.
Hizo zilikuwa zinaletwa na KNEC. Wakati wa rehearsal tunagawanyiwa hizo, tunaenda nazo, unaelewa? Lakini safari hii because of many challenges hampewi. Ndo wakati wangu nilipoona hizo vifaa hazipatikani, nilianza kupeana shuleni yetu ile Mafisini Primary na Kidutani, kwa sababu mimi ni mzaliwa wa Kidutani, nikawa lazima nitahesabu. Hata leo nimehesabu kwa sababu natoka hapa na nimekuja hapa nikapata BOM chairman. BOM chairman tumesoma naye, alikuwa nyuma yetu, na nimempata tena amekuwa chairman. Kwa hivyo mko kwa mikono mizuri. Sitachukua muda mrefu kwa sababu tuna safari mbili. Nitaita tu vijana wawili. Mmoja ni huyu, huyu ni daktari Dr. Nathan Kai Jongoo. Babake alisoma hapa. Wale ambao wanaishi Mafisini na nafikiri walisikia Ninja Ninja. Kuna kijana alikuwa anapenda kucheki kuangalia movie ile ya akaitwa Ninja. Sasa yule Ninja ndio babake. Kwao ni pale primary school ambapo tukitoka hapa tukimaliza lazima tuende tukasalimie nyanyake na tuangalie ile shule yetu kama ile mawe ambao mko nayo pale tutaitoa namna gani. Kwa hivyo nitampatia nafasi ampatie a word of advice, kwa sababu hata yeye at one time sisi tulikuwa kama nyinyi,